Tunafahamu kwamba sababu kuu za ajali zinazojitokeza hapa nchini, chanzo kimojawapo tunaambiwa ni uzembe wa madereva. Katika sababu kubwa, asilimia zaidi ya 80 utasikia ni uzembe wa madereva. Sasa hao madereva huwa wanatengenezwa katika shule au vyuo vya udereva, na bahati nzuri Arusha Technical ni miongoni mwa vyuo ambavyo vimepewa hadhi ya kuandaa madereva wa madaraja mbalimbali, wa leseni kuanzia ndogo mpaka ile leseni ya juu kabisa. Baada ya kuona kwamba madereva wengi hawana sifa, tuliamua vyuo hivi vijiimarishe zaidi kuweza kuwapokea madereva na kuwafundisha ili mwisho wa siku huko barabarani tuwe na madereva ambao ni mahiri, competent, ambao hawezi kuwa chanzo cha ajali za barabarani. Na Arusha Technical wameamua kulivaa hilo zoezi la mapambano dhidi ya ajali, na wameamua pia kushirikiana na wakala wao. Sasa sisi tunachotaka ni kuona ile standard au viwango vya ufundishaji vinasambaa kutoka hapa kwenye shina mpaka kote kule ambako kuna mawakala kwenye matawi. Sasa leo tumefika kukagua madarasa yao, kukagua mitambo yao, kukagua wakufunzi wao, na mwisho wa siku tutaongea nao mawakala ili tuweze kuambia kwamba viwango ambavyo viko hapa ndivyo hivyo hivyo tukavione tutakapokagua vyuo vyao. Wakala ambaye hata kidhi vigezo na masharti ambao vimewekwa, kwa sababu tunaomtambua kuanzia usimamizi ni huyu hapa chuo cha Arusha Technical. Kwa hiyo kama wakala atashindwa kukidhi vigezo hivyo, hatutasita kumfutia. Kimoja kidogo kimejazwa madereva 15 wanapewa mita mbili mbili, alafu wanashuka. Huu mwisho wa siku tuseme ni dereva ambaye tunaweza tukamwamini. Nataka dereva ambaye kweli really amequalify na amekuwa mahiri barabarani, anajua principles zote za udereva wa kujihami, udereva wa kuangalia watu wengine, dereva ambaye anajua sheria na alama za barabarani. Na tumeambiwa hapa kabla ya kuendesha gari, lakini pia wanamfundisha angalau apate maarifa kidogo kwenye mechanism ya gari yenyewe ilivyo. Ni jambo jema, sio dereva hajui kwa nini gari inawekwa oil, kwa nini inawekwa maji, kwa nini tairi iwe namna gani. Sasa ukimfundisha, na maana dereva ni mtu ambaye licha ya kujua sheria na kuendesha gari, lakini pia atakuwa na maarifa ya kutosha juu ya gari lenyewe analoendesha. Shule 124 za udereva zilikosa sifa na tukazifungia, na shule 106 za udereva ndio zilikuwa na sifa na mpaka sasa zina operate. Tulisema ule mtindo wa kutengeneza kioski afu unaandika AB Driving School, hapa kuna bar, hapa kuna saloon, alafu hapa kuna frame ya duka, hicho tumesema sio shule ya udereva. Nataka dereva ambaye atatengenezewa mazingira mazuri ya kujifunza na kufundishwa. Kwa shule kama hizo tulizikosa. Au unakuta gari yenyewe haijakaguliwa ni mbovu, shule haina vifaa, shule kama hizo tulizifungia pia. Na tukawapa miezi mitatu watengeneze miundombinu ambayo inarekebishika. Na baada hapo tutapokonya leseni zao kabisa, waanze upya from the scratch. Alete maombi na tumkague kama vile anaanza upya, na muda huo ulishakamilika tangu mwezi Agasti, na ndio maana tumeanza na hapa ufundi na mawakala wao, na baadaye tutasambaa tena nchi nzima kufanya ukaguzi mwingine mpya kabisa.
Moja, si kama mawakala, maanake tutakuja kupata maelekezo, tuwe na common, tuwe na kitu kinachofanana huwa tunaenda kutoa mafunzo. Alafu cha pili ni kwamba tutakuja kuelekezwa umuhimu wa kuendesha haya mafunzo sisi kama mawakala. Kwa hiyo kwenye kozi hizi kubwa za PSV au HGV huko ndo kuna uhaba mkubwa. Kwa hiyo hii initiative inayofanywa na Arusha Technical College ni actually ni initiatives kubwa. Hawa madereva kama mmesikia Kamara anasema hapa, wengi hawana vigezo, maana yake hawajapata shule. Lakini kwa siku za nyuma kumekuwepo na tatizo vile vile la kudeny access to schools kwa madereva. Kwa madereva wengi wana haya wapi wakasome, na hii ilikuwa ni actually ndo chanzo cha kuwa madereva kutafuta leseni kwa njia za panya na nini, kutafuta shortcut. Kwa hiyo hiki tunachoenda kufanya ni kwamba tunaenda kutawanya hii elimu iwafikie madereva wengi zaidi, na sisi tunafahamu kwamba ajali za barabarani msingi wake au dawa yake kubwa kabisa ni Mafunzo au elimu kwa madereva.
Nianze na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ATC. Uwekezaji tuliouona hapa ni wa matilioni ya mapesa. Tumeona kuna ujenzi wa hosteli za kisasa, tumeona hospitali ambayo inajengwa kwenda kumaliza changamoto zilizoko ndani ya eneo la ATC. Lakini tumeona maabara za kisasa kabisa kwa ajili ya magari ya kisasa yale yaliyopo nchini na yale ambayo yatakuja. Kwa naipongeza pia Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia sasa mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, lakini pia nimpongeze mkuu wa chuo cha Arusha Technical. Kwa hili ambalo umeliuliza, ni kweli kikosi cha usalama barabarani walifanya ukaguzi mwaka jana mapema na walifungia baadhi ya vyuo. Kwa hiyo ma RTOs wote maeneo husika walipewa fursa ya kuviambia hivyo vyuo wafanye yale ambayo hayakuwa sawa, na baada ya hapo walikaguliwa na wengine kufunguliwa. Kwa hiyo vyuo vinaendelea kufunguliwa kwa kadri mkuu wa chuo baada ya kufanya marekebisho na kuandika barua ya ukaguzi rasmi.
Tumepata bahati ya kutembelewa na kamanda wetu mkuu upande wa usalama barabarani, na nia hasa ni kuja kukagua kwanza jinsi shughuli tunazoendesha hapa chuoni, ukiachana na kufundisha wanafunzi upande wa teknolojia na wa engineering, lakini vile vile tunaendesha mafunzo ya udereva hapa chuoni katika idara yetu ya uhandisi magari. Na katika kutekeleza jambo hilo na kwa umuhimu uliopo sasa hivi Tanzania, na wakuu wetu wameshatuambia serikalini sehemu mbalimbali kutokana na ajali nyingi kuongezeka Tanzania, na kazi hii tumeamua kufanya kazi hii kwa kutumia na mawakala wetu ambao wako katika nchi yetu hii sehemu mbalimbali. Na leo tunamwalika kuja hapa Chuo cha Ufundi Arusha kuja kuzungumza na kuweka mikakati kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa iwe ni elimu ambayo ni nzuri isiyogushiwa kwa namna yote ile. Na kamanda kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika vizuri, ameamua kusafiri kuja kuangalia linavyoendelea na kuongea na mawakala wetu, na ndio hasa nia ya yeye kuwepo hapa. Na natarajia kwamba baada ya yeye kukaa kwenye kikao hiki na kutupa maelekezo, najua kwamba ufanisi katika jambo zima la kufundisha wanafunzi upande wa driving katika ngazi mbalimbali utaongezeka hapa chuoni Chuo cha Ufundi Arusha na hata mawakala wetu waliosambaa sehemu mbalimbali katika nchi yetu.